Siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, ilikuwa ni majira ya saa 2 na dakika 50 huko katika mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, pembeni kabisa mwa barabara hiyo ya lami ya Luchelele, alionekana mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa ni kati ya miaka 25 hadi 30 hivi, ambaye mtu huyo alikuwa amefariki. Alionekana akiwa amefariki huku mwili wake ukiwa uchi kabisa, na mwili wake ulikuwa na majeraha mikononi, majeraha ya michubuko kwenye miguu, lakini mwili wake pia ulikuwa na majeraha shingoni. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, mara moja lilifika kwenye eneo la tukio na kuanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Tunaomba watu wenye taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa viongozi wa serikali au vyombo vingine vya usalama ili tuweze kuzifanyia kazi. Ni kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku huko katika mtaa wa Kasulu uliopo katika kata ya Isamilo wilaya ya Nyamagana, mtu mmoja ambaye jinsia yake ni ya kiume na anaitwa Ibrahim Adam Ramadhan, kabila lake ni Muha, umri wake ni miaka 30, kazi yake ni dereva wa bodaboda na mkazi wa mtaa wa Cheyo. Mtaa wa Cheyo ni huko mkoani Tabora ndiko anakoishi. Mtu huyo aliwashambulia wenzake wawili kwa kutumia nyundo. Aliwashambulia kichwani na sehemu nyingine katika miili yao na kusababisha watu wao kupoteza maisha baada ya kuvuja damu nyingi. Watu wao walioshambuliwa kisha kupoteza maisha wameweza kutambuliwa kwa majina yao kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Rubela Msombe Masud, huyu kabila lake ni Muha, kazi yake ni mfanyabiashara, ana umri wa miaka 47.